Mzima. Na nilipokuja kwenye maombi kutoa matatizo yangu, viongozi wa Mungu, watumishi wa Mungu walivyonifanyia sala, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wao, kwa ajili ya fadhili zao, kwa ajili ya mkono wa Bwana uliokuwa juu yangu mpaka sasa hivi sijazimia.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Subiri kidogo mama, subiri kidogo, subiri. Hiyo hali imekutesa kwa muda gani?
Hii hali imenitesa kwa muda mrefu sana, ni miaka mingi. Ndio, kwa kweli ni miaka mingi sana, haikosekani kwenye miaka 5 ninateseka kwa tatizo hili.
Yes, Bwana amekuponya, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Asante, asante. Karibu kama kuna mwingine.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nami nina furaha kabisa kwa sababu Mungu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na uvimbe kwenye tumbo, kwenye mkono wa kushoto. Nilikuwa nikikaa hivi nashika ule uvimbe, tumbo lilikuwa linaniuma sana ndani ya miaka 8. Nilikuwa ninasumbuliwa tu. Nikiwa nikila mlo mmoja wa chakula, siwezi kula mlo mwingine kwa sababu tumbo limejaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nimeona muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tena japo nilikuwa nimeokoka, lakini bado nilikuwa na maumivu ambayo nilikuwa nao natembea nayo. Nikiingia katika maombi ya kufunga na kuomba nilikuwa siwezi sana kwa sababu ile hali ilikuwa inanisumbua. Ilikuwa siwezi kuingia kikamilifu mbele za Mungu kwa sababu ya maumivu ya tumbo. Hata mchungaji wangu nishamwambia kwamba nikianza kumsifu Mungu kuna kitu kinanishika hapa, hata kusifu siwezi. Lakini namshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu ya mkutano uliokuja mahali hapa. Nimepona kabisa leo uvimbe umeisha kabisa.
Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Karibu kama kuna mwingine. Karibu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hivi unajua, hebu jiulize, miaka 5 unatembea unadondoka, mtu anazimia. Lakini huyu mwingine anasema miaka 8 anatembea na uvimbe, lakini anasema Yesu ni Bwana. Lakini sasa amewekwa huru kweli kweli katika jina la Yesu. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Piga Yesu makofi ya shangwe katika jina la Yesu.